Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Hivi ni kitu gani kinasababisha dola kupanda?
Kuna mambo machache ambayo yanasababisha dola kupanda. Kwanza kabisa, investors wanaofanya investment, watu ambao wanaweka fedha zao, wawekezaji, yes, kwa lugha nyepesi wawekezaji wengi wanawekeza Marekani kwa kiwango kikubwa, karibia 60% sasa hivi.
Wawekezaji. Mm.
Yaani ukifuatilia kwenye maeneo yote ya uwekezaji, fedha nyingi sana wanawekeza Ulaya. Jambo la pili ni vita vya Ukraine vilisababisha sitofahamu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mafuta yalipanda, vikasababisha bei kupanda, vikasababisha pia nchi zingine kutetereka. Kwa hiyo baadhi ya wadau ambao wanatoa misaada na baadhi ya investors wakazihold zile dola, yani wakazishikilia kwa lugha nyingine.
Mm.
Na hii imesababishwa na kwamba siku zote uchumi huo unapanda na kushuka. Kwa hiyo watu wa huduma wengi wanaamini kabisa kwamba dola ni fedha yenye nguvu kuliko fedha zingine. Tukiangalia mwaka juzi euro iliporomoka na mpaka sasa euro bado inaporomoka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunaona kwamba dola inazidi kupanda, lakini tunatarajia kwamba pamoja na kupanda kwake kwa Tanzania sisi tunaweza tukawa safe.
Mm. Mm.
Ninasema hivyo kwa sababu za msingi.
Yani kupanda kwa dola inamaanisha kwamba shilingi yetu imeshuka au ikoje?
Yeah. Yes, shilingi yetu imeshuka thamani kwa sababu tulikuwa kipindi cha nyuma dola moja ilikuwa ni shilingi 2340, lakini sasa ni 2550 kuuza.
Mm. Mm.
Kwa lugha nyingine ni kwamba imepanda kwa kiwango cha juu sana, lakini tunategemea kulingana na platform za, yani kulingana na mfumo wa biashara zetu na shughuli zetu za kiuchumi hapa Tanzania, kuanzia mwezi wa 3 mwakani tunaweza tukasimamia mahali fulani, hatutapanda zaidi kwa sababu tunategemea kiwango kikubwa cha kuingia kwa dola za Kimarekani kutoka kwa utalii.
Mm.
Utalii unakuwa na kiwango kikubwa kipindi hicho. Tunakuwa na mazao ya korosho pamoja na pamba inauzwa kwa kiwango kikubwa nje. Kwa hiyo kama tutauza nje sana, na tuna uwezo wa kuipokea dola kwa wingi kuliko tunavyouziana sisi kwa sisi.
Mm.
Kwa hiyo tunavyonunua nje, sisi tunaweza tukanunua nje pia, lakini kukawa pia yes, kwa sababu tunafanya exchange ya mzunguko wa fedha unakuwa mkubwa, na ndio maana kuna lugha fulani nilisikia kwamba watu wasifiche hizi dola, waziachilie kwenye mizunguko ya yes, ingie kwenye mzunguko wa fedha.
Au sisi tunavyonunua nje pia. Yeah. Yeah. Ili ziingie kwenye mzunguko wa fedha.
Lakini pamoja na hivyo itaendelea kupanda, lakini hatutaweza kupanda zaidi ya hapo.
Mm.
Yani hatuwezi kwenda zaidi ya 2000 labda au 3000, kwa sababu uchumi wetu still uko stability.
Mm. Umeona ba?
Yani kwa sababu nilisikia mtaalam wa BOT alizungumza, alisema kuna kitu kimoja kwamba uchumi wetu si haujayumba sana, sio kwamba umeyumba, ila thamani ya dola imepanda kulingana na uhitaji wa dola kutoka nje.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo fedha ya Marekani ilivyopanda imesababisha all over the world, dunia nzima kupatwa na kashikashi.
Mm.
Yani kila mahali wanateseka kwa sababu ya kupanda kwa nini?
Ah.
Kwa dola. Tukiangalia kuna Kenya, tukiangalia hapa pia kuna nchi zingine kama Eritrea, tuna nchi zingine like even UK, United Kingdom.
Mm. Yeah.
Sasa hivi bado wanapata changamoto na fedha yao ya euro. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hii imesababishwa moja kwa moja na wawekezaji ambao wanawekeza. Wanaamini sana katika dola, na dola inabeba 60%. Nikwambie pamoja na wasikilizaji ambao wanatusikiliza, 60% ya uchumi duniani dola ndo inabeba. Kwa hiyo watu wasije wakatudanganya hata siku moja kwamba dola hata ikipanda thamani sisi hatutatetereka.
Mm. Mm.
Never. Yani lazima tutetereke, kwa sababu kuna nchi sasa hivi zimeshindwa kulipa madeni ya kwao ambao walikuwa wamekopa. Yani kwa maana nyingine wanataka kuomba wasamehewe madeni yao. Unaona?
Mm.
Sasa tukifika kule manake tunakuwa kwenye hali ambayo ni ngumu sana. Kwa Tanzania sijasikia, lakini kuna baadhi ya nchi tayari wameshaomba namna ya kusamehewa deni, kwa sababu baada ya dola kupaa sana imesababisha kiwango kile cha kulipa kimekuwa kikubwa kiasi kwamba hawawezi yes, haipatikani kwa lugha nyingine.
Haipatikani yani. Kwa hiyo kuipata ili kulipa inakuwa shughuli, na fedha yetu nyumbani tulionayo bado haina ile thamani ya juu ambayo una uwezo wa kumlipa mtu akaichukua.
Yeah, inakuwa shughuli. Yes.
Umeona bana?
Ndio.
BT Busy Traffic.